Brother Alex, kwa leo nakubaliana na wewe. Hii hoja ya makato kusema ukweli hatuwezi kuiongea kishabiki kwa maana ya kwamba mimi ni CCM au mimi sio CCM. Tuongee tu uhalisia, na kwa sababu kwa kuongea uhalisia tunakuwa tunamsaidia mama kumpa picha kubwa na hatimaye afanye maamuzi. Kama mnakumbuka kwenye tozo watu walivyopiga kelele hapa na pale, mama akafanya adjustment na zile tozo, makato kwenye tozo yakashuka kidogo. Kwa hiyo hata kwenye hili mimi nadhani ni muhimu tu vijana wa CCM tuongee, tumshauri mama. Manake sisi ndio tunawajibika 2025 kupita nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda kwenda kutafuta kula za Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa kama sisi ndio tunawajibika, lazima vile vile tuongee ili kuweza kumsaidia ili kula zetu za 2025 tusizipate katika hali ngumu. Kwa hiyo nakubaliana na wewe kwamba Mheshimiwa Waziri Mwigulu Nchemba, mimi ninadhani kwa mawazo yangu nadhani amefikia mwisho. Yaani amefikia mwisho kwa sababu sioni creativity. Yaani sioni kitu kipya. Wizara ya Fedha na Mipango, moja ya jukumu lake ni kufanya unapoongelea mipango ni kutengeneza mipango ya maendeleo. Unapoongelea mipango ni kutengeneza mipango ya jinsi ya kuitafuta fedha. Lakini hiyo fedha unaitengenezaje? Hiyo fedha unaitengeneza kwa kutengeneza vitega uchumi vipya. Sasa problem tulio nayo, wizara yetu ya fedha imekuwa na concentration kubwa kwenye kukusanya, lakini sio kwenye kutengeneza vyanzo vipya vya mapato. Wakati Mheshimiwa Rais anawasisitiza wakurugenzi wa halmashauri, wakuu wa wilaya wamsaidie, moja, kubuni vyanzo vipya vya mapato, lakini pili, kuhakikisha hayo mapato yanakuwa collected kisawasawa, lakini tatu ni kuziba mianya ya mapato yasipotee. Sasa tunaimba huo wimbo kwa wakurugenzi, lakini at the top level kwa maana ya waziri wa fedha haimbi huo wimbo. Mimi nilikuwa nategemea waziri wa fedha angekuja na mpango mahususi wa miaka 5, tusifikirie leo, wa jinsi gani tunatanua vyanzo vyetu vya mapato. Yaani sisi vyanzo vyetu vya mapato vinakuja kwa kubahatisha, yani vinatokea tu. You see, mtu una kabiashara kako pale, bwana ULEDI, umeamua kufungua kaduka pale, basi serikali inakuja hapo. You see, bwana fulani kaamua kufungua kagereji kwa initiative zake, lakini Wizara ya Fedha inakosa mipango madhubuti ya kuweza kufanya diversification ya economic activity. Tunashindwa. Kwa mfano, tutakuwa tumeongea hapa hivi, tunawezaje ile notion ya kwamba serikali haifanyi biashara imeshapitwa na wakati. Lazima sisi kama serikali ya CCM, sisi watawala, lazima tuhakikishe kwamba serikali inakuwa na hisa zake katika mashirika mbalimbali. Tumeongelea hapa, mimi nilikuwa nina wazo hivi, Azam au Bakhresa Group of Company ndio ametawala kusini na Central Africa. Anauza kote huko, anauza bidhaa zake. Bidhaa za Azam leo unaweza ukazipata Kongo, unaweza ukazipata Namibia, unaweza ukazipata Malawi na vitu kama hivyo. Sasa sisi tunaitumiaje kampuni ya Azam sisi kama serikali kuweza kuinject kiasi chetu cha fedha iwe ni sehemu ya kufanya diversification ya vyanzo vya mapato? Hayo ndio mambo ya kumshauri rais kwamba tuna likampuni likubwa, tuna Mohamed Dewji, tuna matajiri hapa wanasifika kwenye Forbes, wanaandikwa kwamba huyu ni upcoming tajiri, sijui huyu tajiri kijana. Lakini serikali tuna inject nini ili kutanua wigo wa mapato? Na sio hao tu, twende kwenye football. Tumefanya nini kwenye football? Leo hii ligi ya Tanzania ndio ligi ambayo ina mapesa mengi hapa Afrika Mashariki, lakini hauoni mipango ya serikali ya kufanya diversification ya hiyo sekta ili iweze kuingiza kipato. You see? Sasa tunabaki kuwakamua hao hao. Kwa mfano, nilikuwa namsikiza dada mmoja ambaye aliongea kitu very logic. Anasema mimi nimekamuliwa kwenye miamala ya simu, mshahara wangu ndio huu mdogo, nakimbilia benki tena nako unanikamua. Sasa kitakachokuja kutokea, ukwasi utapungua kwenye mzunguko wa fedha.
Kwa maana kwamba sasa itakuwa mtu akipata mshahara akienda kuchomoa zote zinakaa ndani. You see? Kwa hiyo ukwasi, kwa hiyo tunapunguza ukwasi. Mheshimiwa Hussein Mwinyi anasema katika moja ya hotuba zake kwamba mimi sio muumini wa makodi makubwa. Makodi makubwa vile vile inamaanisha yeye sio muumini wa kodi nyingi nyingi, double taxation na vitu kama hivyo. You see? Kwa hiyo waziri wa fedha, mimi nilikuwa ninadhani hatusaidie kuja na mipango ambayo itaisaidia taifa. Mheshimiwa Mtaka anasema hivi hivi, kwa mfano mkurugenzi wa jiji unahangaika kupambana na ushuru wa choo. Yaani unataka ukusanye ushuru wa choo ndio ujengee barabara ya lami ambayo kilomita 1 ni shilingi bilioni 1.5. Ndicho unachowaza mkurugenzi wa karne hii. Kwa hiyo na sisi kama tunawaza vitu vikubwa, kama tunawaza maendeleo makubwa, kama tunawaza kuwa taifa kubwa, lazima tuwe na mtu. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, PhD holder nadhani in economics, tunataka aende beyond, atuprove sisi watu wa kawaida kwamba jamani, this is a way to go. Kwa hiyo ni muhimu, lazima haje na vitu, aje na diversification. Mimi ninaona fursa nyingi hivi, tunashindwaje? Mimi nimeshawahi kushauri, tuna shirika linaitwa STAMICO. Hivi tuna empower vipi STAMICO? Kwa mtaji mdogo tu litaenda kukua huko. Tumesema hivi, kama tunataka kuwa wakubwa na kama tunataka tutanue vyanzo vya mapato vya serikali, mashirika kama TANESCO, TPDC tuyape nguvu ya kifedha, yaende yakafanye mikataba, waende wakafanya joint venture na mashirika mengine huko katika kuendesha mamiradi mengine duniani. Mbona Wachina wanakuja huku wanaweza? Unaweza ukasema hatuna fedha. Hatuna fedha vipi? Kama tunaweza kujenga SGR, kwani hatuwezi tukatoa hela kama hiyo tukapeleka kwenye shirika la nani la STAMICO na tukalipa fursa ya kuenda kutrade huko nje, ikatafute iende kwenye nchi dhaifu. Tunasema hivi, hadi leo hii kuna nchi dhaifu, kuna nchi tajiri Afrika, lakini ni dhaifu politically. Sasa ni jinsi gani sisi tunatumia influence yetu kama Tanzania ambayo tunayo. Juzi Mama Samia ametoka Kongo hapo. Rais wa Kongo anamwambia mama, tunashukuru kwa kuweza kutusaidia kukabiliana na insurgency, kukabiliana na vikusi na vikundi vya wahasi. Sasa unaweza ukaona hizo ni fursa, tayari kuna appreciation. Sasa tunashindwaje kama taifa kupenetrate mashirika yetu ya msingi strategic? Lazima tuwe na mashirika strategic. And I thought and I'm thinking one of the strategic shirika ambalo tungelipeleka nje ya mipaka yetu likatafute maslahi yetu, mmoja wapo ni TPDC, mbili ni STAMICO na mashirika mengine mengi. Na vile vile tunaweza tukawaengage Watanzania wazalendo kama wakina Bakhresa, wakina Mo, tunaweza tukawaengage hawa tukachomeka hela zetu humo kwao tukatanua. Hiyo ndio aina ya waziri wa fedha tunayemtaka ambaye anafikiria beyond. Sasa unataka uwakamue Watanzania hawa. Mama anahangaika. Juzi hapa tulikuwa tunapigiana kelele, tunajaribu kuwatuliza kwamba tutakuwa tunawaongezea kidogo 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 kidogo. Hatimaye wametusikiliza, walimu wametusikiliza, wafanyakazi wa serikali wametusikiliza. Nadhani mnakumbuka juzi hapa tumetoka kwenye nyongeza ya mishahara, tumewatuliza tukiwapa maneno mazuri kwamba serikali hii ya Mama Samia ina nia nzuri. Sasa waziri wa fedha tena unakuja na mpango wa kuwakamua hivi kweli kweli, kama sio kutaka kupunguza kula za CCM mwaka 2025 tunafanya nini? Maana tusiwe tunaangalia tu kwa sababu wewe hautogombea. Sijui sasa, sijui kama mantiki ni hiyo kwamba sisitogombea mimi, sijui kama mantiki ni hiyo, lakini nadhani kama tunaangalia maslahi mapana ya CCM, sisi vijana wa CCM lazima tuambie ukweli wakuu wetu. Tukikaa kimya, burden ya kuzitafuta kula za CCM ni letu sisi vijana wa CCM. Kwa lazima tuseme ili tupunguze burden ya kuzitafuta kula za CCM. Tumeshajihakikishia ushindi hadi sasa kwa miradi ambayo serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia inatekeleza, tumeshajihakikishia ushindi. Sasa kama tumejihakikishia ushindi, kwa nini tunaanza kuzipunguza wakati Shaka Shongolo wanazunguka huko kutatua shida za watu? Profile ya CCM imekuwa ikikua siku hadi siku. Tunarudisha tena nyuma profile ya CCM, na tutakapoirudisha nyuma, nani atakuja kuibeba tena kuipeleka huko mbele? Kwa hiyo mimi nakubaliana na wewe Alex kwamba serikali lazima ifikirie upya Hatuwezi tukaenda na mtindo huu, lazima tubadilishe. Wizara ya Fedha lazima iwe na maono makubwa. Hatuna PhD sisi, labda sijui kwa sababu mimi sijafika PhD, inawezekana mimi mawazo yangu ni ya mtaani, lakini mimi ninachofikiria, kama tunataka kweli kuongeza wigo wa kodi, lazima tumshauri mama, sisi tutoke twende nje tukayanyonye mataifa. Mataifa dhaifu yapo, mataifa dhaifu kisera. Ukienda kuna baadhi ya sisi tumeshaenda mbali, sisi tumebana mianya yote, tulikuwa tunaibiwa hapa. Sasa huko duniani bado kuna vinchi ni dhaifu. Sasa si tunaenda kwenye vinchi dhaifu huko, tunafanya nao negotiation za kina Kalupita. Hivi unapotaka kuwa tajiri lazima ukubali kutumia sura mbaya au sura nzuri. Sasa sisi kama taifa lazima tuwe na watu ambao ni aggressive, aidha kwa kutumia sura mbaya au nzuri, lakini lengo ikiwa ni kutimiza malengo ya taifa. Kwa hiyo mimi nakubaliana na wewe ndugu yangu kwamba of course this is an advice, na tunajua mnalalamika huko, mnatufata sisi wakina ULEDI, mnatufata kwamba labda tupenyeze penyeze na viandiko.